Tukona mradi wa bandari ya uvuvi wa kipekee ambao umetengenezwa na pesa zisizopungua 2.7 billion katika serikali yako. Hiyo ni ya kwanza. Mheshimiwa Rais, nataka niseme vile vile huu mradi wa Namaret ambao umewekelewa na pesa ya serikali 1.4 billion, ukiusikia kama Namaret unaona ni kama jina tu. Now let me break it down to you, Your Excellency. Namaret does two important things. Number one, inafanya utafiti na usaidiaji ama support services kwa jamii katika hali ya kuwekeza katika uchumi samawati. Mfano mzuri katika Kilifi, mimi na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, Excellency, miezi 2 iliyopita tulitembea katika kaunti hii ambayo Namaret ilidevelop mbegu ya samaki ambayo inaitwa tafi na kamba ama prawns, tukawapa kikundi. Saa hii that group every 3 months they are earning not less than 2 million shillings, Your Excellency. Not less than 2 million shillings. Lengine la muhimu, Your Excellency, katika Kilifi hii, tukikaa hapa Kilifi Central constituency ya Owen Baya, tumeweka 275 million for a new and modern landing site that has refrigeration, mambo ya barafu, mambo ya processing na pahali pa kuwekeza boti la kuvua samaki na kuleta samaki.